Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila imefanikiwa kuweka historia kwa mara ya kwanza ya kufanya operesheni ya upandikizaji figo kwa njia ya tundu dogo kwa wagonjwa watatu wa figo ambao leo wameruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kupandikizwa figo. Operesheni ya upandikizaji wa figo imefanikiwa kutokana na juhudi kubwa za madaktari bingwa wa magonjwa ya figo wa ndani na ushirikiano wa mtaalamu wa magonjwa bobezi ya figo, mtaalamu mwelekezi Profesa Park Kwantae, ambaye amesema uzuri wa miundombinu ya hospitali na ubora wa vifaa vya kisasa umechangia kwa kiwango kikubwa kurahisisha operesheni hiyo.
In terms of the facility of this hospital, it is good enough to do transplantation surgery. So from the facility, operating theater, and the equipment is enough. In this time, I was so impressed. Mloganzila Hospital have the fantastic infrastructure. So I strongly believe this hospital has great potential to do renal transplant in the future so successfully.
Awali, naibu mkurugenzi mtendaji hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila, Dr. Juliet Magandi ameeleza kuwa hospitali ya Mloganzila imekuwa ya tatu kwa Tanzania kupandikiza figo na ya kwanza kupandikiza figo kwa njia ya tundu dogo, na kuishukuru serikali kwa kuendelea kufanya uwekezaji katika hospitali.
Hospitali mbili tu nchini Tanzania zimekuwa zikitoa huduma ya upandikizaji wa figo. Tunafahamu upandikizaji wa figo nchini ulianza mwaka 2017 na ulianzia Hospitali ya Taifa Muhimbili. Lakini baada ya hapo huduma hii ilianza kufanyika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Sasa leo nina furaha kutangazia umma kwamba hospitali yetu ya Mloganzila imekuwa ni hospitali ya tatu nchini kuanzisha huduma ya ubingwa wa upandikizaji wa figo. Hili ni tukio la kihistoria kabisa hapa hospitali. Upasuaji uliofanyika Mloganzila wa kupandikiza figo umefanyika kitaalamu sana. Ni utaalamu ambao haukuwa umefanyika hospitali ya Muhimbili au hospitali nyingine ambazo zinafanya matibabu haya. Ni kwamba kwa yule mgonjwa ambaye tulikuwa tunachukua ile figo, kuharvest ile figo, aina ya operation iliyofanyika ni operation ya kutumia tundu dogo. Tulikuwa na wagonjwa watatu pamoja na walio donate figo watatu, jumla wagonjwa sita. Leo tunafanya sherehe ya kuwaruhusu kurudi nyumbani. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Serikali imewekeza pakubwa sana katika mahospitali yetu. Bila uwekezaji huu, historia ya leo kwa Mloganzila isingeenda kuandikwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaishukuru sana Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwa kusimamia afya nchini na kuhakikisha kwamba hospitali zinatoa huduma za kibingwa, ubingwa bobezi, lakini sio ubingwa bobezi tu, lakini pia kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kwa upande wake, daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya figo Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, Dr. Jamila Didi amesema upandikizaji wa figo kwa nchi za nje ni zaidi ya shilingi milioni 90, ikiwa kwa sasa hapa Tanzania upandikizaji wa figo ni shilingi milioni 30, huku idadi ya takwimu ikionyesha watu 7% mpaka 15 huugua magonjwa ya figo kwa muda mrefu.
Upatapo ugonjwa huu, matibabu yaliyo sahihi na yenye faida zaidi ni kupandikizwa figo. Na huwa tunatumia uchujaji wa damu au usafishaji wa damu kwa kutumia mashine au kitaalam dialysis kama njia tu ya kuelekea kwenye upandikizaji pale mazingira yanaporuhusu. Faida za upandikizaji wa figo ni kama vile kupunguza vifo vinavyotokana na ugonjwa huu wa CKD, kupunguza madhara na maradhi yanayosababishwa na figo kutofanya kazi vizuri, kuboresha maisha ya mgonjwa Na sio mgonjwa tu, hata familia na wanaomzunguka, na kupunguza gharama za matibabu. Mkurugenzi amezungumza, kabla ya huduma hii kuanza kutolewa nchini, watu walikuwa wakienda nchi za nje, na kiasi cha chini kabisa ambacho wagonjwa walikuwa wanalipa kupata matibabu haya ilikuwa ni shilingi milioni 100. Kwa sasa huduma hizi zinapatikana hapa kwetu kwa gharama ya shilingi milioni 30 tu.
Miongoni mwa wagonjwa waliokuwa wakisumbuliwa na ugonjwa wa figo na sasa amefanikiwa kupandikizwa figo, ametoa shukrani kwa madaktari na wale waliojitokeza kuchangia figo kwa ndugu zao, lakini pia kuiomba serikali kuangalia namna ya kupunguza gharama za matibabu ya figo.
Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia zawadi ya uhai mpaka sasa tuko pamoja hapa tunaposherehekea kuruhusiwa kwenda nyumbani na kuanza maisha mengine. Ninapenda kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuwaweka watendaji madhubuti kufanya kazi yao kama inavyotakiwa. Hivyo shukrani hizi nazipeleka kwa mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi na Wizara ya Afya kwa kuweka miundombinu mizuri na kuweza kufanikisha jambo letu la kupandikizwa figo katika hospitali ya Taifa Mloganzila kwa mara ya kwanza kabisa. Ninapenda kuwashukuru ndugu zetu wapenzi waliokuwa na uthubutu bila kuogopa chochote, wakaweza kujitolea kwa mioyo yao kabisa bila kushawishiwa na chochote, wakaweza kutupatia figo. Nina ombi la dhati, niko chini ya miguu ya Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu na Wizara ya Afya waweze kutuangalia tena watu ambao tunapitia matatizo ya figo kwa namna ya kipekee, nikimaanisha kwa jicho la tatu, kwa sababu kwa gharama za usafishaji wa damu au upandikizaji kwa maisha yetu sisi Watanzania tulio wengi bado ni changamoto.
Huduma hizi bobezi za matibabu katika hospitali ya Taifa Muhimbili inaendelea kuchangia kwa kuifanya Tanzania kuwa kituo cha utalii tiba, kama ambavyo makamu mwenyekiti wa kamati ya utalii tiba Tanzania Bwana Abdul Malik Molel anavyoeleza.
Ikiwa Malawi, Burundi, Kenya na nchi zote jirani watatambua kazi kubwa iliyofanywa na madaktari wetu bobezi hapa Mloganzila kwa upandikizaji wa figo hizi, sio kwa jinsi ilivyozoeleka, kwa kutumia tundu dogo. Hiyo ni sababu tosha ya kufanya marafiki zetu na nchi jirani kuona Tanzania tuko kwenye next level. Kwa madaktari, msijichukulie tu mmefanya kazi ya kawaida. Kazi hii sio ya kawaida. Kazi hii mmelitangaza taifa hili kwenye mataifa ya pembezoni mwa Tanzania. Kwa thamani ya kazi yenu, sisi kama komiti ya Medical Tourism Taifa hatutafikisha ujumbe huu kwa Watanzania tu. Tutafikisha ujumbe huu kwa Wakomoro. Tutafikisha ujumbe huu kwa Wamalawi. Tanzania inataka kuwa kituo cha utalii tiba katika Sub-Saharan country.
Tayari wagonjwa wote 6 wakiwemo waliochangia watatu na waliochangiwa watatu wameruhusiwa kurudi nyumbani wakiwa na afya zilizo bora, huku jamii ikiaswa kuacha kutumia vyakula vitakavyosababisha magonjwa ya sukari na presha ambayo ndio msingi mkuu wa upatikanaji wa magonjwa ya figo.